Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba aishiye milele, tunakuja mbele zako majira ya masaa haya, tukiendelea kushukuru na kusema ni asante. Ni asante kwa siku nyingine umetupatia asubuhi ya leo. Nazidi kunyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi, Jehova, tukiwa dhaifu wa mwili na kiroho, e Jehova. Na sasa Bwana, tunapokwenda kuanza ibada hii, tuikabidhi kwako mikononi, itakase, tupatie kibali machoni pako, ili katika kusifu kwetu kusikiza neno lako, e Jehova, tutoke hapa tukiwa tumebarikiwa. Tunaomba haya kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Tutaanza ibada kwa wimbo wa kwanza tukiongozwa na Swahili Kwaya.
Tuwe huru kutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Mtakatifu uliyetulisha Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Tukae kwa huduma. Somo la kwanza na somo la pili.
Somo la kwanza. Somo la kwanza lapatikana kutoka Warumi mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitahairisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Somo letu la pili lapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 6 kuanzia fungu la 12 hadi la 15. Taanza kusoma kwa uwezo wa Bwana. Nao waliposhiba, waliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, isipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakavijaza vikapu 12. Vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobakia wale walikula. Basi watu wale walipoiona ishara iliyofanyika, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Fungu la mwisho. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akijitenga akaenda tena milimani yeye peke yake. Kanisa, na hili ndilo neno la Bwana.
Asante kwa usomaji mzuri. Kwaya ya wanaume kuweza kuimba kumsifu Bwana.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Wanaotoka hapa ni wanaume wa Anglikana wa Kenya waliojitolea kumwimbia Mungu. Wajua kuna wale unaweza kuwa Mwanglikana lakini umeamua hutaki kumwimbia, lakini hao wamejitolea kumwimbia Mungu. Na majuma mawili tulikuwa kule Mikindani kwa uimbaji wa kuimbiana kwa furaha, japokuwa ni mashindano, na katika yale mashindano tuling'ang'ana tukajaliwa kupata kikombe hicho. Unaona kando na amekaleta. Nilikuwa nambari 3 overall na tuliimba nyimbo 3, lakini kwa leo tunataka tuimbie 2 pekee yake. Mungu awabariki. Karibu.
Sije tukaangusha kikombe.
Kristo
Ya Kristo wa utukufu awajia wapole wapole, ni Mungu pamoja nasi sisi Imanueli.
Naenda kuimbia wimbo wa Kibaluya. Maana ya huu wimbo inasema damu ya Yesu inatufanya tunatembea. Masaika Yesu kashiranga jenda. Amen. Masaika Yesu kashiranga jenda.
Masaika Yesu kachiranga ngenda, haleluya, kachiranga ngenda, haleluya, kachiranga ngenda.
Masaika Yesu kashiranga jenda.
Masaika Yesu kachiranga ngenda, haleluya, kachiranga ngenda, haleluya, kachiranga ngenda.
Haleluya.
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 Masaika Yesu kashiranga jenda.
Masaika Yesu kachiranga ngenda, haleluya, kachiranga ngenda, haleluya, kachiranga ngenda.
Masaika Yesu kashiranga jenda.
Masaika Yesu kachiranga ngenda, haleluya, kachiranga ngenda, haleluya, kachiranga ngenda.
Yesu laiko.
Yesu, Yesu mlaiko, Yesu, Yesu, Yesu mlaiko, Yesu.
Yesu laiko. Yesu laiko. Yesu laiko. Yesu tayange.
Tayange, Yesu tayange, tayange, Yesu tayange, Yesu mwana wa Nyasaye tayange.
Tayange, Yesu tayange.
Tayange, Yesu tayange, tayange, Yesu tayange, Yesu mwana wa Nyasaye tayange.
Kayatiga.
Nategeranga, kakiniga hayapigwa, agereranga.
Karikochira kayatiga.
Agereranga, kakiniga hayapigwa, agereranga.
Yesu ndolanga.
Dolanga,
Yesu ndolanga.
dolanga,
Yesu ndolanga.
dolanga.
Tayange, Yesu tayange.
Tayange, Yesu tayange, tayange, Yesu tayange, Yesu mwana wa Nyasaye tayange.
Tayange, Yesu tayange.
Tayange, Yesu tayange, tayange, Yesu tayange, Yesu mwana wa Nyasaye tayange.
Kayatiga.
Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. God is good and all the time. Asanteni sana. Basi wacha nichukue nafasi hii kuwakaribisha wale ambao ni wageni kwa siku ya leo, wageni wengine ambao wako katikati yetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, basi tungependa tukutambue kwa njia ya kipekee. Wow, wanakwaya mtusaidie kuwakaribisha wageni. Asante sana, makofi mazuri kwa wageni wetu. Basi kwa wageni wetu, baada ya ibada ningewasihi muweze kumuona the Warden to the People, ndugu Alfred Safari, na yeye ataweza kuwapatia kuhusu ibada yetu. Asanteni sana. Basi nimegundua ya kuwa kuna wageni, kwa hivyo kuna haja ya mimi kujitambulisha. Mimi naitwa Wycliffe Omondi. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ndiye katibu wa parokia ya StLuke's Makupa. Basi sote mwakaribishwa kwa ibada ya leo ambayo ni Jumapili ya Utatu, na sote tujihisi tuko mbele ya Mwenyezi Mungu. Nachukua nafasi hii pia kuwashukuru wana Jericho na Canaan Fellowship kwa ile huduma ambao walitoa, huduma ya kipekee, huduma nzuri, na Mungu aweze kuwabariki. Wiki inayofuata wale ambao watakuwa kwenye zamu ni Men of Valor. Hao ni wale vijana wetu ambao pia wamejitolea kuhudumia Mungu wetu. The Interdenominational ambayo inajulikana kama Reach Mombasa Mission itaisha leo, na tungependa kuwashukuru wale ambao walipata nafasi na wale ambao walijitolea kuhakikisha ya kwamba huduma huu umefanyika kwa njia nzuri. Kuna wale walijitolea na kupeana malezi, kuna wale walitoa chakula, kuna wale pia walisimama na wanamishonari kwa maombi. Basi tunasema kwa kauli moja ya kwamba Mungu aweze kuwabariki. Napata ripoti ya kwamba ifikapo jana kulikuwa na watu 800 ambao waliweza kupeana maisha yao kwa Mwenyezi Mungu, yaani waliamua kusurrender their lives to Jesus Christ. Kwa hivyo tupigeni Mungu makofi, tushukuru Mungu kwa ile kazi nzuri ambayo wanamissionaries wamefanya. Basi kulingana na hiyo mtapata maelezo zaidi kutoka kwa Dr. David Kehara. Ningependa kuchukua nafasi tena kuwajulisha kwamba bado kuna zile baptism certificates ziko pale kwa ofisi. Kama mtoto wako alibatizwa ama wewe mwenyewe ulipata batizo, tafadhali bado nakukumbusha ya kwamba unatakikana uende pale uchukue certificate yako kwa shilingi 250. Na ikiwa certificate itakaa hapo kwa zaidi ya mwaka moja, basi kila mwaka kutakuwa na malipo zaidi. Kwa hivyo tutafute nafasi tulipe 200 ili tuweze kuchukua certificate zetu. Wacha nishukuru wanakwaya, wanakama kwa ile kazi nzuri wamefanya. Tumekuwa tukifanya survey kidogo na research yetu kidogo, na tumepata ya kwamba hiyo ndio kikundi pekee ambayo imeweza kuchukua vijana na kutembea nao. Kwa hivyo tuwapigieni wanakama makofi. Hata waliposimama hapa, idadi ya 40%, asilimia 40 ilikuwa ni vijana kutoka pale youth ministry. Kwa hivyo I want to challenge the Mothers Union, I want to challenge the Kiswahili Choir. Muulize chairperson wa kama alitumia dawa gani kuchukua vijana na kutembea nao. Unajua wakati wa wasichana wetu wataolewa na tupate ripoti ya kuwa wengine wanashindwa kupika.
Ugali, basi tutarudi kwa uongozi wa Mothers Union tuwaulize kwa nini hao wasichana hawakupewa nafasi ya kutembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Matoleo kwa ibada ya saa 4 tuliweza kumtolea Bwana sadaka ya 73,175, 73,175, na kwa jumla tuliweza kumtolea Mungu 495,495, 493,493, na kwa njia ya M-Pesa tuliweza kupokea 38,000 na shilingi 10. Kwa hayo yote Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na muwe na wiki njema. Asanteni sana.
Asante sana Wycliffe na kijana wako kwa sababu ya kutolea matangazo kutoka meza ya habari. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nina update ya kazi njema ambayo ilifanywa katika hii Mombasa, Likoni, Ukunda Diani 2022, kwa sababu Bwana amefanya kazi ya ajabu na ishara kubwa kwamba Bwana bado ana hamu ya kutekeleza kusudi lake katika kizazi hiki. Kwa jumla watu 125,000, 125,520 walifikiwa na habari njema katika maeneo yote ambayo tuliweza kuyafikia, ikiwa ni Mombasa Kisiwani, Likoni na sehemu ile ya Kwale ambayo tunaiita Ukunda Diani. Watu 125,520. Kati ya hao watu 8,278 walimpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Hapa kwetu kisiwani Mombasa Island tuliweza kuwafikia watu 9,080, 9,080, na kati ya hao ndio 800 waliompokea Kristo na wakaanza maisha mapya ya kumtumikia Mungu. Naamini kati yetu kuna wale waliookoka, waliomrudia Bwana katika wakati huo. Je, tuna watu kama hao? Those who received Christ during the week. Haya, tutaendelea kufanya kazi kwa sababu wengi walipokea Kristo na baadhi ya hao walielekezwa hapa. Ni kazi yetu kuendelea kuomba na wale waliowaelekeza, basi tuna kazi ya kuendelea kuwalisha, kuwanywesha na kuwatafuta ili waweze kuwa katika ushirika huu. Zoezi hilo liliongozwa na umoja wa wachungaji katika maeneo hayo matatu, yetu ikiwa ni Island Pastors Fellowship, ndio walikuwa wakiongoza jambo hilo, na kwa uratibu wa Africa Evangelistic Enterprise. Ni shirika ambalo linaeneza neno la Mungu katika Afrika yote. Tulikuwa na wakati wa kuwaeleza zaidi habari ya Africa Evangelistic Enterprises. Miongoni mwa missioners waliokuwa nasi ni wapendwa, naomba wale waliokuwa missioners waweze kusimama ili tuweze kuwatambua wale waliokuwa missioners wa kutoka nje ya Mombasa. Naomba tuweze kusimama. Tulikuwa na kundi kubwa zaidi ya watu hawa, watu zaidi ya 1,000 waliokuja, baadhi yao ndio hawa ambao wamefika, na ningetaka kumwomba Pastor Ann azungumze kwa niaba yao. Pastor Ann, najua wewe si mgeni kwa shirika hili, wengine mnaweza kuketi. Pastor Ann aweze kusema jambo kwa sababu ya huduma hiyo ambayo ilitolewa. Pigieni Bwana makofi kwa sababu ya Pastor Ann na wao wengine waliokuja.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Haleluya.
Asifiwe Yesu tena.
Asifiwe.
Vyombo ambao tuko tayari kutumika na Mwokozi Yesu. Na sasa tumeenda tukafanya hiyo kazi na yeye ndiye ameokoa. Kwa hivyo utukufu ni kwake, na tunataka kusema asante kwa kanisa la St. Luke's sababu ya vile mlitupokea, tumenyenyekea sana. Hata ile gift mlitupatia tulishukuru sana, na tunasema Mungu azidi kuwabariki. Tulisikia tuko nyumbani, unajua ile tunasema far away from home, that's how we felt. Yani mlitukaribisha vizuri na mkatushika vizuri. Mungu awabariki. Na hata Captain Dave amekuwa pamoja na sisi kila wakati. Hata wewe Mungu akubariki sana. Nyote ni watu wa baraka, na hiyo mbegu tumepanda na ile kazi mmefanya, Mungu ataikumbuka na atazidi kuwabariki. Asante. Amen.
Asante Pastor. Tunaomba tu kwamba kazi ambayo ilianzishwa isije ikarudi nyuma. Wale ambao walikuwa kwenye mission field, sijui kama wako hapa kutoka kanisa hili waliokuwa katika mission field, mimi nimetajwa, wengine mko wapi? Tusimameni ili kanisa likaweze kuwaona. Naona nilikuwa peke yangu. Haya, tulikuwa zaidi ya watu 10 akiwemo Archdeacon Vika wetu, tulikuwa huko na mchungaji Nyamvula, wote wako kwenye huduma. Mchungaji Vika aliandamana na baba askofu kanisa la ACK Mwarakaya, huko ndiko aliko na aliacha salamu. Mchungaji Joyce Nyamvula anahudumu kule Sibitini kwa kanisa letu, naye mpokee salamu zake, na wale wengine ambao tulienda nao, na ndugu Johnson hayuko, yuko katika ibada ya vijana. Wale wengine najua miongoni mwao ndio wameenda kwenye fundraising ya kule wa ni kati ya makanisa ambayo yalihudumiwa na wale waliokuwa South Coast, Ukunda Diani, miongoni mwao wakiwa wamama wengi, kundi zuri la kutoka Mothers Union wameenda huko maana kulikuwa na shughuli maalum ambayo inawahusisha huko. Kwa hivyo mkiona viti vingine ambavyo havina watu ni kwa sababu kuna kundi ambazo zimeenda mahali hapo ili Mwarakaya na vile vile huko wa. Bwana tusaidie tuendelee kuomba kwa sababu ya kazi hiyo iliyoendelea, ili moto usififie, lakini bali uendelee kuwaka. Missionaries waliotumika wakawasha moto nyumbani kwao, wakawasha nyumbani moto katika kanisa, ili kuanzia kesho tunaendeleza kazi nzuri ambayo Bwana alitenda kati yetu. Ni wakati wa kuwaombea wale ambao wanatoa fungu la 10 siku ya leo, wale wanaotoa sehemu yao ya matoleo ya fungu la 10, tafadhali simama, na ikiwa ulitoa kupitia kwa mtandao vile vile ni sehemu ya wale ambao walifanya hivyo, naomba muweze kusimama. Maybe praise and worship watakapokuwa wakijitayarisha ili kutuelekeza katika kusikia kutoka kwa Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, jinsi yalivyo makuu na mema matendo yako ya ajabu, wewe unayeweka moyo wa utiifu katika watoto wako na wakatamani kutembea katika amri unazotupa katika chuo chako. Asante kwa wale ambao wanatoa fungu lao la 10. Asante kwa wale wanaotoa katika nyumba ya ibada. Asante kwa sababu ya wale walitoa kwenye mitandao na wanaoendelea kufanya hivyo. Tuomba Mungu wa mbinguni, jinsi neno lako linavyosema, tuletee zaka kamili katika nyumba yako ili kuweze kuwa na chakula nyumbani mwako. Na kushukuru kwa wale ambao wameleta zaka kamili na wajua na unawaelewa, na hata waliotuma kwenye hazina kupitia kwa mtandao, Bwana ukapate kuwakumbuka. Neno lako linatuahidi kwamba tunapofanya hivyo utatoa wingi wa baraka kutoka mbinguni, ili kwamba pasiwe na nafasi ya kuweka baraka hizi. Tuomba ikaweze kuwa sehemu yao ya kubarikiwa nawe, barikiwe hapa walipo, kazi zao zikabarikiwe, nyumba zao zikabarikiwe, mashamba yao na vyote vinavyowahusu vikaweze kupokea baraka zitokazo kwako. Na wewe Bwana uliye na nguvu na uweza juu ya yule mwenye kuharibu sehemu 9 ya 10 zile ambazo zilisalia, twaomba Bwana wa mbinguni kwamba utazuia uharibifu, utachukua sehemu zile 9 zilizosalia zikaweze kutumika kwa uwezo wa jamii hizi, na Bwana kuwe baraka katika maisha Yao. Wewe ndiwe Mungu wetu, msaada wetu wa karibu, kimbilio letu, na tunakukimbilia maana una uzima, uzima ulio wa tele na uzima ulio wa milele. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako umpatie high five, kisha umkaribishe, maana wengine wameingia ibada imeanza, hujakuwa na nafasi ya kumwambia karibu. Tupige makofi ya kumsifu Bwana siku ya leo. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi ya juu. Tena juu. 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 Shangwe na vigelegele.
Uaminifu wako kwetu, sababu kubwa ya kukuabudu e Bwana, sababu kubwa ya kukusifu na kukutukuza. Tenda yaliyo mapenzi yako unapozungumza nasi kutokana na neno lako. Vuvia nguvu za Roho Mtakatifu katika kila tamko la kinywa changu. Sikuwa si mimi ninayesema, ila ni wewe Mungu unayenena na watu wako. Wawezesha kwa Roho wako Mtakatifu wa wasikiaji na watendaji wa neno lako. Hilo ndilo ombi letu mchana huu leo, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Asante sana waimbaji, tuwapigie makofi kwa kukubali kutumbuika na raha katika nyumba yake, katika ibada. Mungu wa neema azidi kuwatendea makuu na mema katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni siku njema ameifanya Bwana, tufurahi, tushangilie ndani yake, maana ahadi yake moja kubwa ni kwamba hatatuacha wala hatatupungukia. Huyu Bwana huandamana nasi katika milima na mabonde ya maisha, hutuhuisha wakati tuko wanyonge na hutupatia nafasi ya kushangilia na kufurahi wakati maombi yetu yanajibiwa. Kwa walio wageni, jina langu ni David Kehara, nampenda Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeoa na nashukuru Bwana kwa sababu ya mke wangu hayuko kati yetu, na amesafiri na kundi la wamama walioenda wao kwa sababu ya huduma ambayo Mungu amewaitia huko. Aliacha salamu, msipokee katika Bwana. Haleluya. Leo ni sikukuu ya kufurahi na kufurahia utatu mtakatifu wa Mungu wetu. Na inampendeza Bwana kwamba tunasherehekea mambo haya Pentekoste Jumapili iliyopita na sikukuu ya Utatu, wakati huu, msimu huu ambao tumepitia mambo mazuri na ajabu katika kanisa la Bwana katika sehemu hii ya taifa letu la Kenya, katika Reach Mombasa, Island, Likoni na Ukunda Diani Mission 2022. Na sababu kwamba Pentekoste ilikuja wakati huo kuadhimisha ujio wa Roho Mtakatifu kwa kanisa lile la kwanza walipokuwa wamekusanyika kwa pamoja wakingojea ahadi ya Mungu walioipata kupitia kwa Yesu kwamba wakae Yerusalemu baada ya yeye kupaa, wakae Yerusalemu mpaka Mungu atakapowapatia nguvu na uwezo ya kuweza kufanya ile Yesu aliwaambia wafanye, wahubiri Injili Yerusalemu, wahubiri Injili Yudea, Samaria na hata miisho ya dunia. Bwana asifiwe. Na walipokuwa wamekusanyika mahali pale, katika uoga wao walitambua ni Mungu tu awezaye kuwatembelea katika hali hiyo. Kiongozi wao ameondoka katika uoga na hofu na wasiwasi, lakini wakitembea katika utiifu, wakaamua kukaa mahali pale kwa pamoja, kwa umoja, lakini wakimtukuza Mungu na kuendelea kuomba wakitarajia kuja kwa Roho Mtakatifu. Na siku hiyo ya Pentekoste ilipofika, siku 10 baada ya Kristo kupaa kurudi mbinguni, basi mambo yalibadilika katika kundi lile la wanafunzi 120 fika 200 waliokusanyika katika nyumba ile ya orofa ya kwanza. Waliokuwa na uoga, mara nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka kama upepo na kukawa na miali ya moto ikiwa kati yao, ikitembea kati yao. Neno la Mungu linasema wakainua sauti zao kumsifu na kumtukuza Mungu kwa lugha tofauti. Ili watu waliokuwa Yerusalemu siku hiyo, maana ilikuwa ni siku ya sherehe kubwa, siku ya maadhimisho ya maadhimisho makubwa katika dini ya Kiyahudi. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wametoka pembe zote za dunia kuja kuadhimisha sherehe yao. Na waliokuwa Yerusalemu wakasikia sauti za kule ambako wametoka. Waliotoka Ufaransa wakasikia Wayahudi wale ambao hawakusoma. Kumbuka wengi wao walikuwa ni wavuvi wa kutoka sehemu ya Galilaya. Basi walikuwa wamekusanyika pale, wakasikia hao watu ambao hawajasoma wakizungumza lugha ambazo hawajakutana nazo. Wafaransa wakasikia, Wajaluo waliokuwapo pale wakasikia Kijaluo. Haleluya! Waturkana, Wajapanese wakasikia, na wale wote ambao walikuwa mahali Wao. Na wakaulizana, imekuwaje watu hawa wanazungumza kwa lugha ambazo ni zetu na hawa si watu wa kutoka kwetu? Basi wengine wakasema, basi hao watu wamepagawa, wamelewa mvinyo asubuhi. Na kumbe nguvu zilizowashukia za Roho Mtakatifu, waliokuwa na uoga walibadilishwa wakaweza kuwa na ujasiri. Na Petro bila kujali ni akina nani hao wanaowasuta, wanaowaambia kwamba wamelewa, akasimama kwa ujasiri, ujasiri instantaneous ambao ulimwezesha kusimama na kusema, la hasha, enyi watu wa Yerusalemu na kule mmetoka, watu hawa hawajalewa mvinyo, hawajalewa pombe, ni saa 3 asubuhi na kwa hivyo hawajalewa. Lakini kile kimetendeka ni kwamba Yesu yule mliyemsulubisha, mwana wa Mungu aliyekuja kutafuta na kuokoa na mkamsulubisha, alifufuka kutoka kwa wafu, akashinda kifo na mauti. Na sisi ni wa ushuhuda kwamba tulimwona kwa siku 40, tulitembea naye, ametuhudumia akiendelea kufanya miujiza. Na alipopaa kwenda mbinguni, maana sisi tulimwona akipaa, alituahidi nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu mliyemsulubisha akiwa hana kosa, hana hatia, hana dhambi, yeye amepaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Mungu, na alituahidi atatupa nguvu za Roho Mtakatifu. Tutashukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na hizo ndizo zimewapata wapendwa hawa mnaowasikia wakiongea kwa lugha na ndimi zenu. Basi watu wale waliokuwa wamekusanyika wakaguswa mioyoni, wakauliza, tufanye nini ili hata nasi tuweze kuwa kama watu hawa? Basi Petro akasimama kwa ujasiri akawaambia, tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu umefika. Na watu 3,000 wakaongezeka katika idadi ya watu wale. Bwana Yesu asifiwe. Instantaneous, watu 3,000 wakaongezeka katika kanisa lile la kwanza lililobuniwa wakati wa kuja kwa Roho Mtakatifu. Hapo ndio mwanzo wa kanisa kama tulivyo navyo sasa ulianza walipopata nguvu za Roho Mtakatifu. Basi leo tunasherehekea yale yaliyofanyika Pentekoste na kuanza kujiuliza maswali, Utatu Mtakatifu wa Mungu unamaanisha nini? Kwa sababu katika siku ya Pentekoste ndipo Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, ilipodhihirishwa kwa wanadamu katika uwezo na nguvu zote zilizoweza kubadilisha maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na utatu wa Mungu, najua Waanglikana wazuri walipitia katika madarasa ya mafundisho catechism, na tukasema kama vile ambavyo tutasema mara baada ya ibada hii kwamba namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi. Baba Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Na wakati ambapo tunakuwa na ushirika mtakatifu, tunaendelea na kusema muumba wa vitu vyote vinavyoonekana, tunavyoviona na macho haya na visivyoonekana. Na ni kweli, ni kwa sababu kuna vingi ambavyo tunaviona. Unaweza kuona umati ambao uko kanisani, ukaona kule nje kuna jua zaidi ya vile nuru ilivyo hapa. Ni kweli Mungu ndiye aliyefanya hayo yote, lakini waambie ukweli ni kwamba yale tunayaona is a tiny fraction ya kile Mungu aliumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni tiny fraction, in fact ni kidogo sana, hata haihesabiki katika yale Mungu aliyonayo, aliyoyaumba katika mwanzo. Na ni kwa sababu hata wanasayansi wakati ule watu walifikiri jua linaizunguka dunia, jua linaizunguka dunia ili kuangaza juu ya uso wa dunia. Jua ndilo linalozunguka dunia. Lakini la hasha, wanasayansi kwa kutumia teknolojia, telescope na zingine, wakagundua la hasha, jua halisongi, jua liko imara mahali pamoja, ni dunia ndiyo inayozunguka nini? Jua. Na basi wakagundua hata jua hii ambayo tuko nayo kuna jua nyingine nyingi sana, maana jua ni nyota, na nyota kuna matrilioni, mazilioni, hesabu isiyoweza kuonekana, kutambulikana, maana ni nyingi nyingi mno. Wanaendelea kuvumbua, hata wakisema universe vile tunaiona inaendelea kupanuka. Sijui ukweli wa mambo, lakini hao ni wanasayansi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hivyo ni vitu ambavyo wanaweza kuviona kwa macho, lakini vile ambavyo wanaweza kuviona hata kwa darubini zinaitwa microscope, mpaka electron microscope, wanaendelea kuona kwamba Vile ambavyo tulifikiri molecule ndio sehemu ya inayotengeneza matter, lakini wakaendelea wakakuta kuna atom na huko kuna atom, kuna zingine zinaitwa electron, positron, sijui vitu vingi ambavyo hatutaviona na macho mpaka tutumie teknolojia. Nani ajua hizo electron nazo zina nini ndani yake? Ni kwa sababu ukuu wa Mungu wetu, kama walivyoimba wana praise and worship, ukuu wake itakuwa ni sababu ya sisi kumwabudu na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu huyu kama nitamuelewa na fikra hizi ambazo zina kipimo, ambazo hazifikii popote, maana kuna watu wamesoma zaidi ya mimi na kuna wengine ambao wanaendelea kusoma na kugundua. Kama akili yangu itamuelewa Mungu, itamuelewa na kumfahamu na kumwelewa, basi huyo sio Mungu wa kuabudiwa. If he fits into the human understanding, human knowledge, then is not a God worth of worship. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu mkubwa zaidi ya vile ninaweza kufahamu. Hata hili neno ambalo ametufunulia kwetu ni sehemu tu ya vile Mungu alivyo, ili kutumia ndimi na lugha na syllables na vocabulary, misamiati ya kibinadamu. Haleluya! Hii haitoshi kumwelewa Mungu, maana Mungu ni zaidi ya vile ambavyo tunajua, tunavyoelewa na kufahamu. Huyo ndiye aliyetamka vikawa, akatamka vikawa, akatengeneza vitu ambavyo vinashikika kwa mikono bila kutumia chochote. Sauti na neno la kinywa chake likaumba vile vitu vyote ambavyo tunaviona na vingi ambavyo hatuvioni. Ukuu wa Mungu huyu. Lakini huyu Mungu muumbaji aliumba kiumbe ambacho anakipenda, anachokithamini sana. Katika sura ya kwanza ya Mwanzo nasema kwamba sura mstari wa 26 kasema, na tuumbe mtu katika mfano wetu. Angalia ni wingi, anasema na tuumbe, si na niumbe, ni tuumbe. Kwa hivyo Mungu wetu katika vile ambavyo tunamfahamu yuko katika nafsi tatu ya Mungu Baba muumbaji, na pamoja na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakaumba, Mungu huyu akaumba mwanadamu katika umbo na mfano wake. Na mwanadamu huyu, wewe na mimi, tuna mwili wa nje, tuna roho, the spirit, na pia tuna the soul, yani nafsi. Tuko pia katika utatu huo, lakini utatu huo uliharibiwa na dhambi. Utatu wa mwanadamu ukaharibiwa na dhambi ilipoingia duniani na ikatutenga na Mungu muumbaji. Ndipo nafsi ya pili ya Mungu inapokuja, Mungu katika upendo wake akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wale wote wanaoweka imani yao kwa huyu Yesu kwamba alikuja duniani katika unyonge na udhaifu wa kibinadamu ili kutoa sadaka iliyotosha kunipatanisha na Mungu kwa kifo chake msalabani na damu iliyomwagika mahali pale ikaweza kuniosha mimi na kuosha ulimwengu wote dhambi zao na kuwapa tumaini la uzima wa milele. Huyu huja kama mwokozi wa kunikomboa mimi na wewe. Nafsi ya pili ya Mungu aliyetuumba, natoa nafsi ya pili inayotuokoa kwa sababu ya sadaka ile ya msalabani. Ni kwa sababu desturi na mila za watu wengi, hata wale ambao hawajamjua Mungu, wanajua umwagikaji wa damu ndio huleta upatanisho. Kwa hivyo Wakikuyu walifanya hivyo, wakifanya kwa Mungu wa Mlima Kenya, na wale makabila yale mengine walifanya kwa sababu damu ina uzima. Lakini damu ya wanyama ni ya kukusamehe, kukupatanisha kwa muda, tena kesho unarudia katika upotofu, inahitaji kuua nyingine, na hata hiyo moja haitoshi kutupatanisha ya kutosha. Ila Kristo mwenyewe, maana alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi, aliyetembea na hisia na umbo lile, lakini hakufanya dhambi. The second person of the Trinity was fully man but was fully God. Tofauti yake na wewe na mimi ni kwamba hakufanya dhambi. Alitembea akisikia njaa, akiona kiu, akihuzunishwa, akifurahi na akiwa katika hali zile zote, lakini hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tendo la msalabani akaweza kutupatanisha na Mungu Baba katika utakatifu wote. Tutatembea katika maisha haya tusiwe wakamilifu, lakini tukiweka imani yetu kwa Kristo tunasamehewa dhambi za kale, samehewa dhambi za sasa, na hata tutakazozitenda Kwa sadaka hiyo ya msalabani akatutwalia msamaha ambao ni total, it is total, it gives us an opportunity to go to heaven. Lakini katika unyonge wetu, kama walivyokuwa Petro na wanafunzi wale wengine, wanahitaji nguvu za kuwawezesha kuendelea katika msamaha huo na kutangazia ulimwengu uliojawa na giza. Ndipo Yesu akawaambia, mtajazwa na Roho Mtakatifu, mtajazwa na Roho Mtakatifu. Na sisi sote tulio hapa na wengine wote ni tunda la kujazwa kwa Roho Mtakatifu kwa hao wanafunzi wa kwanza, maana walipopata nguvu hizo wakahubiri Injili, wakahubiri Injili, wakatoka Yerusalemu, wakaenda Yudea, wakaenda Samaria, mpaka ikatufikia hapa Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walitembea katika uaminifu, wakijazwa na Roho Mtakatifu, akawapa ujasiri mpya wa kuendeleza kazi ya Injili ambayo Mungu alikusudia pale alipomuumba mwanadamu, kukaa katika ushirika pamoja naye siku zote. Ndipo pale tukianza ibada tukaimba Baba, Mwana, Roho. Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye enzi, kila tukiamka tunakuabudu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi, ewe Utatu tunakusifu. Haleluya! Tunapompokea Kristo na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kazi yetu inakuwa ni ya kumwabudu na kumsifu nyakati zote. Kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu zinatutenganisha na uovu wote, inatusaidia kutii neno la Mungu na kukwambia usiingie pale, basi unakosa kuingia ukikosa, ukitembea katika utiifu. Usiangalie kule, basi macho yanapofuka kwa yale ambayo hujayaona ya kukurudisha nyuma, na Mungu anakuwezesha kuendelea. Zungumza na huyu habari ya neno la Mungu, zungumza na huyu habari ya wokovu, anakupa nguvu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linahitaji kujazwa upya na nguvu za sehemu ya utatu, nafsi tatu ya Mungu, nafsi hiyo ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji kujazwa upya kila siku. Ndipo Paulo anawaambia Waefeso katika sura ya 5, msilewe mvinyo, lakini mjazwe na Roho Mtakatifu, muendelee kujazwa. Wapendwa, tunahitaji jinsi wenye kileo hupenda kukimbilia kwenye kileo, tunahitaji kuomba kila dakika, Bwana nijaze upya na Roho wako, ili yale ambayo nayafanya yakakutukuze wewe na yakuletee sifa na utukufu. Mambo haya ya utatu ni magumu mno, ni magumu mno, hatuwezi kuelewa katika ukamilifu wote, lakini napata himizo katika neno la Mungu. Soma nami katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura 29 na mstari wa 29. Nasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana. Mambo ya siri, mambo ya siri, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Semeni nyuma yangu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Tumepewa assignment moja kubwa na Bwana kupitia kwa Musa. Anawaambia mambo ya Mungu unaweza kosa kuyaelewa katika ukamilifu wote, maana wewe ni mwanadamu. Kuna mambo ambayo umefichwa hutayaelewa, lakini uliyoyafunuliwa, yale ambayo unayajua ni ya kutoka kwa Mungu, ni ya wewe kuyajua, yabadilishe maisha yako na ya kukuwezesha kufundisha watoto wako uliowaleta ulimwenguni, hata nao watembee katika kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwasaidia watoto wetu kuwa na uhusiano na Mungu, kuwa na uhusiano, kusamehewa dhambi na kuishi maisha ya ushindi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Siri hiyo ulio nayo ni kwa sababu ya watoto. Inaweza kuwa ni watoto uliowaleta wewe mwenyewe, lakini wiki hii tumeleta watoto wengine 800 Ufalme wa Mungu ni watoto wetu wa kiroho, tuna kazi ya kuwafanya ili wafunuliwe hizi siri za Mungu, na hata nao siku moja wakaweze kuwa na watoto wa kiroho na watoto wa kimwili watakaowapeleka katika njia za Bwana. Siri ile ambayo imefichwa kwako, achana nayo. Ndio Paulo akamwambia Timotheo, msikae katika vikao vya kujibizana, za kubishana, hati sijui hivi na hivi. Lile unalolijua ndilo linafaa, hilo ulifanye na usaidie watoto wako kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndiye anayeumba hao tulio nao. Kristo alikufa kwa ajili yao, hata wale ambao hatuoni kama wastahili. Christ died even for the most sinful sinner. Na Paulo akasema mimi ndiye mwenye dhambi kushinda watu wote. Lazima tujione sisi ni wenye dhambi kushinda wale wengine, na kwa hivyo kutamani hata nao wajue siri ya Kristo kufa msalabani kwa ajili yao, na hivyo kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kazi ya Mungu ikapate kufanyika. Mungu katika utatu wake hatutauelewa kwa ukamilifu upande huu wa jua, lakini kadri anavyoendelea kutufunulia tunastahili kufanya yale anayotaka kufanya kupitia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Muda huu ni wetu. Dunia imejawa na giza ya uovu na dhambi, na laiti mimi ambaye ninajua siri hii, hata ikiwa niko katika mwili huu wa kuharibika, lakini ninayo hazina na wewe unayo hazina ya kwamba Mungu anatupenda upendo mkuu, na hivyo tukawafikishie na wengine, tukawafikishie na wengine, na kuwalea na kuwanywesha. Laiti tungekuwa watu wa kuomba kila wakati. Baba, nijaze upya na Roho wako, nipe nguvu unazopeana, ili upendo niliopokea kwa Kristo, neema hii ya kusamehewa dhambi, niwaambie na wengine, ili tuweze kuwa warithi wa ufalme huu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. We have an assignment to do, a task to carry out, jukumu ambazo lazima tulikamilishe kama kazi yetu itakuwa ya uaminifu katika dunia. Mahali ambapo tumejawa na hofu na uoga, tuombe Roho Mtakatifu atuwezeshe. Mahali hatuna maneno ya kutosha kueleza, Roho Mtakatifu hutuwezesha kupata maneno ambayo ni ya kutosha. Mahali ambapo hatujui jinsi ya ku behave in certain circumstances, ni wakati mwingine wa kuambia Roho Mtakatifu, nisaidie hata hapa, ili nifanye maamuzi yanayopatana na kusudi la Mungu maishani mwangu. Maana mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, ya kwanza ni kwamba the will of God is good, mapenzi ya Bwana ni mema, na ya pili ni kwamba ni mazuri na yanapendeza, na ya tatu ni kwamba yanakamilisha kusudi la Mungu. They are perfect in fulfilling the will of God in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya Utatu tunapoadhimisha, wakati mwingine wa kumwambia Bwana, uliniumba ili nikuabudu, niwezeshe kukuabudu katika hali zangu zote, kazini ninapokuwa huko, nyumbani kwangu ninapokuwa na wapendwa wa nyumba ile, na majirani zangu nipatane nao, ninapokuwa safarini katika matatu, katika basi, katika gari la moshi, basi hata ninapotembea na miguu, mimi nimepokea hazina kubwa na ni sharti niwapatie na wengine, ili zaidi ya watoto wangu wa kimwili niweze kuwa na watoto wa kiroho, nami niwasaidie kufunuliwa siri hii na kuweza nao kuitenda na kuwapokezea na wengine. Na kazi hii tumepewa kanisa la Mtakatifu Luka, jamii hii tumepewa kazi hii, na kanisa kwa sababu ni moja na ni takatifu. Haya mengine tunayoita makanisa ni madhehebu, ni madhehebu, sehemu ya mwili wa Kristo, yote inatimiza kazi moja ya kuendeleza kusudi la Mungu la kuumba mwanadamu katika dunia yake ili mapenzi ya Bwana yafanyike. Sisi ni madhehebu, unganika pamoja kwa sababu kanisa ni moja na ni takatifu, liko kila sehemu ya ulimwengu, kwa sababu mimi na wewe tutafanya kazi yetu, ili mahali hata hakuna kanisa, sehemu zile za Kwale za kungoja wewe na mimi tufikishe Injili, lakini kazi inaanzia kwetu sisi na nyumba zetu. Bwana atusaidie na atuwezeshe. Tumeimba Baba, Mwana, Roho, sisi tugizani, utukufu wako hawezi kuona mkosa, lakini kazi ya Mungu ni kusaidia wakosaji waweze kujua utatu kamili wa Mungu wetu. Bwana atusaidie, anisaidie mimi, atusaidie, akusaidie wewe Na tusaidie sote ili tutambue siri hii ya Mungu tuliyofunuliwa, tukaweze kuitimiza kwa wakati huu, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Tuendelee kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu, kuendelea kufurahikia neema ya kusamehewa dhambi na kwa sababu ya kuwa sehemu ya uumbaji wa Mungu. Tuwezeshe, atutie nguvu Roho Mtakatifu atuelekeze katika yote ambayo ni mema na yote ambayo ni kumtukuza Mungu. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana Captain kwa huduma. Natumai sote tumebarikiwa. Katika vitabu vyetu vya sala ukurasa ule wa 23 tunasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani tukikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Tunaamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wa pekee wa Baba yetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Ukurasa wa 28 aya 21. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti ilivyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, utukufu wako ijaze dunia yote. Sala yetu ya siku ikiwa ni Jumapili ya Utatu, ukurasa ule wa 586. Jumapili ya Utatu, tuombe kwa pamoja. Ee Utatu Takatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuabudu na kusujudu, tunaweka imani yetu yote kwako. Tusaidie siku zote tudumu katika imani hii na daima tuenende kwa bidii kwa kusaidiwa kwako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu, sasa na hata milele.
Amen.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho Kuokolewa na wahudumu wetu, uweze kuombea nchi yetu ya Kenya tunapoenda kwa uchaguzi. Tuingie kwa pamoja kwa maombi. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, palipo Yesu. Yote yanawezekana, palipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana. Katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 31 tuombe kwa pamoja sala ya Kristofu Mtakatifu. Mungu mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa. Tujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Wimbo wetu wa sadaka ni wimbo wa 192. Wimbo wa 192.
Kati ya wageni tuliokuwa nao, nafahamishwa ni baadhi ya jamii ya mama marehemu Miriam Kosowe. Na Miriam alituacha mwaka jana. Ningeomba mwakilishi wa jamii hiyo, kama nilivyoulizwa, aweze kuja na kuzungumza na kanisa. Tunaweza kusimama wote mliokuja wa jamii ya Mama Miriam. Asante, tuwapigie makofi. Naomba mmoja wenu aje aweze kuzungumza kwa niaba yenu. Pigeni mama makofi.
Hamjamboni wote. Mimi ni dada yake Miriam. Mimi ndo namfuata Miriam. Tunarudisha shukurani vile mlivyotulinda katika matanga yake. Ndio tulikuwa tumekuja kutembea hapa nyumbani. Tumerudi huku Mombasa tukuje tuone vile kwa Miriam, alafu tena tunarudi tena leo. Sasa tumesema hatuwezi fika kwa nyumba yake alafu tukose kufika hapa mpaka tukuje mahali Miriam alikuwa anapata neno la Mungu. Na tunashukuru kwa yale ambayo mliotutendea watu wa St. Luke's. Tulishukuru sana. Na kama tulikosea mahali popote tunaomba msamaha. Umejua binadamu mpaka wakosane. Na ni hayo tu, na Mungu awabariki.
Mama, tupeleke salamu zetu. Naamini kwamba Bwana alijidhihirisha hata tulipokuwa huko, hatuna lolote tulilobeba, tulimwona Bwana katika mazishi hayo. Bwana wabariki, tuendelee kuombea jamii yote, hasa watoto wa Mama Miriam.
Asante. Asante.
Amen.
Nilikuwa nimesahau watu wa kanisa walipeana salamu ndio hizo.
Amen. Asante. Basi ningetaka kutambua miongoni mwetu kasisi ambaye tulikuwa naye katika mission, ni chaplain wa Kenya Police Service, na kwa sababu yeye ni Mwanglikana, taomba ataweza kujitambulisha kwetu, alafu ataweza kufanya maombi ya mwisho. Karibu friend. Pigeni makofi. Amen. Atasema jambo kuhusu mission na ile kazi ambayo ameiona, alafu ataomba kwa sababu ya sadaka na kwa sababu ya yale yote tumeona katika mission, kwa sababu ya mambo ya kanisa la Bwana katika wakati huu. Thank you.
Bwana asifiwe kanisa. Mimi nisema nianze na kusema nashukuru kukua Mombasa na katika hapa kanisa ya St. Luke. Mimi majina ni Paminas Kenya, nimeokoka na ninampenda Bwana kwa sababu mbeleni singekuwa najua, lakini kama ningetambua Yesu anatenda zaidi ya ile ninafikiria, singekuwa vile, hata ingawa hata sasa siko vile nilikuwa. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mchungaji pale Kirinyaga Diocese, alafu na huduma na National Police Service kama chaplain wao, na ninashukuru Mungu kwa sababu hayo hata inifurahishi kwa sababu ati ninafanya hiyo kazi yote, lakini kwa sababu nimeokolewa na Bwana. Asante kwa sababu tulikuja hapa katika umishonari ya AE, mkubwa yetu amezungumza. Kwa hivyo na mimi narudisha shukrani kwa sababu ya vile mlitushika na nikakuwa hosted na David, na tumeona mkiwa watu wakarimu, mkituita hata tukitembea, mfungue nyumba, mimi nitaingia, hata kama sijui ni ya nani, siku hiyo nitaingia, kwa sababu ile ukarimu niliona na watu yote inazidi mpaka inapita huko kwetu. Bwana asifiwe sana. Mimi niko na mke mmoja Niko na watoto, tumeongea na wao asubuhi nikienda kule supermarket mahali nilikuwa naenda kuhudumu asubuhi, na hata hao na brother zangu wote wamenipea salamu, niwasalimie nyinyi wote, msipokee. Tunaombe, wacha tukaombe. Baba, wewe ni Mungu mkuu, hakika hakuna mwingine kama wewe. Tuna shukurani zote vile ulianza na kila mmoja asubuhi ya leo na ukamlete katika nyumba lako. Tunakusujudu, tukikuabudu, tukikutukuza, tukisema wewe ni Mungu na hakika hakuna mwingine kama wewe. Umetuleta katika nyumba hili lako, na ndiposa tufanye mambo yote yametendeka. Wacha yale yote ya kufaa ikakufikia manukato kwa kila jambo. Mungu, katika jina la Yesu, yale matoleo tumetoa tunaitakasa hata ikikuja kufanya kazi nyumbani mwako. Mungu, katika jina la Yesu, Mungu, yote tunayainua kwako ikakufikia manukato, kwa sababu wewe ndiyo Mungu ulisema na neno lako, nasi tumefanya kulingana na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu ya yote ametoa, asiyekuwa naye na aliyekuwa na kidogo akajiona ako na kidogo, Mungu kamuongezee na ukamuinue. Naye Mungu, tunasema yale yote yanapitaka nyuma ya wanadamu, na ndiposa ikaharibu vitu vyao wala ikaharibu nyumba zao. Tunazikemea na tunashika hiyo maroho tukiituma kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Enda na wao hata hii wiki nayo, pahali yote imeanza na ikielekea Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Mungu ukae nao, kawadumishe kwa hali na mali, kwa kila jambo, kwa kila njia zao, ukiwafunika na damu ya Yesu, ukiwaongoza, ukiwafanya kila jambo upendayo Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu umekuwa nasi hata hiyo wiki imeisha. Mungu, ukienda na watu yako, uwepo wako ukashuka katika hapa jiji la Mombasa, na ukanena na watu, ukanena na mioyo yao, ukanena Mungu, katika jina la Yesu. Tumewainua mikononi mwako na tunawaleta kwako, ukawatengeneze, na pahali popote mbegu ilianguka, wacha shamba hilo imee, mbegu ile imee katika hilo shamba katika jina la Yesu. Mungu ni asante kwa yote. Na hata sasa tukimaliza service ya siku ya leo, Mungu tunajileta mikononi mwako na tunaomba Mungu uwepo wako ukae nasi, ukae nasi. Mungu ututunze, utufanyie yote utakaye kwa njia zetu zote. Na Mungu yote yakitendeka, na Mungu tukiona Sunday ingine na tukuje mbele zako tukuabudu na tukupe sifa na shukrani zote zikurudie, kwa sababu wewe ni Mungu. Na achilia hao walikuja kanisani siku ya leo na neema na rehema zako, wacha wakaende wakiwa wamejazwa na utakatifu wako. Nimewainua mikononi mwako siku zote na kuanzia siku ya leo na hata kuendelea mbele, ukae pamoja nao, na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Umalize na neema, neema. Mungu aende nasi.
Nimekumbushwa kwamba wale waliokuwa wametoa ahadi kwa sababu ya Reach Mombasa Mission, tafadhali atimiza ahadi kwa kumwona dada Eunice Owano.
Kwa niaba ya mchungaji, wazee wa kanisa, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kuweza kuhudhuria ibada hii mchana wa leo. Mnaporudi manyumbani, rudisheni salamu zetu za upendo. Tunapokwenda kufumkana, tunafumkana na wimbo wa 124.
Wimbo wa 124.
Aliye safi kwake
Thank you.
Tangazeni kwa bidii
Thank you.
Agutu.